Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Watukufu wa Islamu, tumeona jana katika maelezo tuliyoeleza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoniwezesha katika mada tuliyoianza, Uislamu na unyonyeshaji. Tumekiona kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim kwamba ilikuwa ni karne ya 7 ndiyo kitabu cha kwanza kulieleza jambo hili, na leo dunia mzima imesimama hapo. Maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto. Muda wa kunyonyeshwa mtoto miaka 2 kamili. Yale yaliyosemwa karne ya 7 ndiyo yanayokuja kusemwa leo karne ya 20 na 21. Hapa ndo tunakuja kuona kwamba Qur'ani ndiyo msingi na dira ya science na teknolojia. Watukufu wa Islamu, ule unyonyeshaji sio kwamba peke yake tu yule mtoto anayepata faida, hata yule mama naye pia anapata faida kwa kumnyonyesha yule mtoto wake ziwa lake. Faida ya kwanza anayopata mama, wanasayansi wataalamu wamekuja kugundua ya kwamba mama anapomnyonyesha mwanawe ziwa lake, basi yule mtoto anamlinda mama yake kwa 60% asipate kansa ya matiti. Unyonyeshaji, mama akimnyonyesha mwanawe inakuwa ni dawa pia kwake yeye mama. Mtoto anamlinda mama asipate kansa ya matiti kwa 60% ulinzi wake. Ni kama ilivyokuwa leo walivyokuja kufahamu ya kwamba mwanamume anavyotahiriwa, akitahiriwa 60% inakuwa ni dawa kwake mwanamume. Na ndiyo maana leo unaona nchi za Ulaya, Amerika na mashirika mengine ya fedha yanatoa pesa kupeleka katika nchi mbalimbali, katika ile mikoa ambayo hawana ule utamaduni wa kutahiriwa wanaume, na wakaitwa makazini tena warudi madaktari waliostaafu kuja kulifanya jambo hilo, kulisaidia jambo hilo. Mafundisho haya ni ya nani? Mafundisho haya ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamume akitahiriwa 60% inakuwa kwake ni dawa. Ukipita katika stendi mbalimbali za mabasi huko bara, unakuja kuona limewekwa bango kubwa, mwanamume amesimama hapo anakwambia, mimi tayari nimekwisha tahiriwa, wewe je? Ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo.
Sasa hali kadhalika mwanamke anapomnyonyesha mwanawe ziwa lake, inakuwa mtoto anamlinda mama yake kwa 60% asipate kansa ya matiti. Leo kansa imekuwa ni kubwa mno kwa wanawake, ni kwa sababu akina mama wa sasa hawawanyonyeshi watoto wao maziwa yao. Kwa hiyo moja katika faida ya mama kumnyonyesha mwanawe, yule mtoto anamlinda mama yake kwa 60% asipate kansa ya matiti. Mama anapomnyonyesha mwanawe ziwa lake, viungo vya uzazi vya mama na uti wa mgongo vinarudi katika hali yake ya kawaida kwa haraka sana, tena katika hali iliyokuwa bora. Hizi ni katika tafiti ambazo madaktari wanasayansi wamekuja kugundua, wamekuja kujua, wamekuja kufahamu. Watukufu wa Islamu, ule unyonyeshaji pia unakuwa na faida kwa dunia mzima na kwa taifa moja moja pia. Unyonyeshaji unatunza mazingira. Ikiwa kama wanamama wote dunia mzima wanaonyonyesha watoto wao maziwa yao, ingekuwa wananyonyesha maziwa ya kopo, uchafuzi wa mazingira kidunia na kitaifa utakuwa ni mkubwa kiasi gani? Kwa hiyo unyonyeshaji, Qurani ilipokuja kusema ya kwamba na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora, unyonyeshaji nao pia unatunza mazingira. Hizi ni miongoni mwa faida zinazopatikana kwa yule mama anayemnyonyesha mwanawe. Na pia unyonyeshaji, mama anapomnyonyesha mwanawe ziwa lake, mama anakuwa katika uzazi wa mpango uliokuwa salama. Anapojifungua tu mwanawe akachukua ziwa lake akalitia kinywani mwa mtoto, mtoto akaanza kunyonya, taarifa inapelekwa katika mwili wa mama, katika pituitary gland, kwamba habari iliyokuwepo hapa sasa hivi ndani ya mwili wa mama, mtoto kunyonya. Protini zote zitakazotengenezwa katika mwili wa mama hazitopelekwa tena sasa hivi katika ovar, katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike kwenda kurutubisha mayai, hazitopelekwa kule. Protini zote sasa hivi zitapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa ya mtoto. Mama hatopata ada zake za kila mwezi, hatopata. Hapa anakuwa katika uzazi wa mpango uliokuwa salama. Unyonyeshaji nao pia unamfanya mwanamke awe katika uzazi wa mpango uliokuwa salama. Hapa hakuna kitanzi, hapa hakuna sindano, hakuna kidonge. Akimnyonyesha mwanawe ziwa lake kwa muda wa miaka 2 mpaka atakapokuja kumwachisha, mpaka atakapobeba ujauzito mwingine, pengine mwaka mzima unaweza ukapita hapo, na mpaka atakapokuja kubeba tena ujauzito mwingine, unakuja kukuta hapo mama amekwisha kaa miaka 2 au 3 ndo anakuja kubeba tena ujauzito. Mwanamke kila mwezi hutoa yai lake kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, linasafirishwa linapelekwa katika fallopian tube. Sasa taarifa iliyokuja katika mwili wa mama, mtoto kunyonya. Kwa hiyo unyonyeshaji nao pia Unakuwa ni moja katika njia za uzazi wa mpango zilizokuwa salama. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitaanza kuizungumza Qur'ani sura ya 17 Bani Israil aya ya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sadaqallahu alazim. Na wala musikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Kuna watu wengi mpaka dakika hii ya sasa, wanaume na wanawake, wakubwa na wadogo, wanajiuliza, wanasema, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, kwa nini Uislamu, kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini kimeharamishwa kitendo cha zinaa? Kwa nini zinaa imeharamishwa? Zinaa ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke kwenda kutenda tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyofundishwa katika Qur'ani na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mwanamke akamshawishi mwanamume kwenda kutenda hilo tendo la jimai bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu, kama ilivyofundishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitendo hiki Qur'ani ndiyo imekiita azina. Inatubidi kwanza lazima tufahamu jambo lolote lile analolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi tuelewe ya kwamba ndani yake kuna manufaa kwetu, kuna maslahi kwetu. Na jambo lolote lile analoliharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi tuelewe ya kwamba ndani yake kuna madhara ndani yake. Na pia tuelewe ya kwamba amri yoyote ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiitii, hatuongezi lolote katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni kwa ajili ya maslahi yetu tu sisi viumbe. Na jambo lolote lile alilolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, tukaasi ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatupunguzi lolote lile katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa madhara yanakuwa juu yetu sisi viumbe. Watukufu wa Islam, tuelewe ya kwamba katika viumbe wake wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaumba, mwanadamu amemtukuza kwa utukufu uliokuwa mkubwa kabisa kuliko wengi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 17 Bani Israil aya 70 anasema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Na hakika tumemtukuza mwanadamu Kwa utukufu uliokuwa mkubwa kabisa, huyu mwanadamu ametukuzwa na Mola wake. Mmoja katika utukufu ambao mwanadamu amepewa na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemuwekea mwanadamu kitu kinachoitwa ndoa au jambo linaloitwa ndoa. Wengi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakuwekewa jambo hili, hawakupewa jambo hili. Unakuta hayawani wengine kama vile mbuzi, kondoo, swala, nyati, kuku, yule yule mama yake anakuja kuwa ni mkewe, wale wale dada zake wanakuja kuwa ni wake zake. Mwanadamu hakufanywa hivyo, amewekewa ndoa na akawekewa nasaba. Hili ni moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza yule mwanadamu. Watukufu wa Islam, sheria za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu, zinakuwa ni tofauti kabisa na sheria za kibinadamu. Kwa mfano, katika sheria za kibinadamu, za serikali za kibinadamu, kuna kuwa na pombe iliyokuwa halali na kuna kuwa na pombe iliyokuwa haramu. Pombe iliyokuwa haramu utaambiwa kama vile gongo. Ukikamatwa unapelekwa mahakamani na ukasomewa shtaka la kuuza pombe haramu, ukapata kifungo au faini. Lakini unaambiwa pombe kama ilivyokuwa bia ni pombe iliyokuwa halali, imetengenezwa kwa mitambo iliyoagizwa kutoka Ulaya au Amerika, wametimiza vigezo vyote vya vipimo vya mkemia mkuu wa serikali. Unaambiwa hii ni pombe iliyokuwa halali kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi ni pombe na zote hizi ni haramu. Katika kamali ni hivyo hivyo. Kuna kamali iliyokuwa haramu kama vile karata tatu. Wakikamatwa wanapelekwa katika vyombo vya dola, wakafikishwa mahakamani, wakapigwa faini au kifungo au vyote viwili. Lakini kamali kama vile ilivyokuwa tatu mzuka, moja beti na kadhalika na kadhalika, hawa unaambiwa kwamba kamali yao ni halali, wamekata leseni na wamepata kibali kutoka shirika la bahati nasibu la taifa. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, zote hizi ni kamari na zote hizi ni haramu. Ndivyo ilivyokuwa leo katika zinaa. Kuna zinaa unaambiwa hii ni zinaa iliyokuwa halali na hii ni zinaa iliyokuwa haramu. Kuna zinaa nyingine unaambiwa hii ni zinaa iliyokuwa salama na hii ni zinaa iliyokuwa zembe. Zinaa iliyokuwa halali ni ile ambayo inayoendeshwa katika makasino, wamekata leseni, wanaendesha biashara hiyo, unaambiwa hiyo ni zinaa iliyokuwa halali. Lakini wale wakina dada wanaoamua kwenda mahali fulani wakasimama huko wakauza miili yao, unaambiwa hiyo ni zinaa iliyokuwa haramu, wakakamatwa na wakapelekwa pia katika vyombo vya dola. Zinaa iliyokuwa salama ni kuwa na mpenzi mmoja au ukatumia kondom. Hii ni zinaa iliyokuwa salama.
Na zinaa iliyokuwa zembe ni kuwa na wapenzi wengi na bila kutumia kondomu. Kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu, hizi zote ni zinaa, na zote hizi ni uchafu, na zote hizi ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika sura ya 17 niliyoitoa Bani Israil aya 32, anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala musikaribie hiyo zina, hakika zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Maneno haya yalisemwa karne ya 7 na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, katika kile kipindi ambacho kinachosemwa kwamba ni kipindi cha giza la kiilmu. Watukufu wa Islam, wanapokuja kusema Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba zinaa ni uchafu, yaani kujamiana, kukutana kimwili bila ya kuoana, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Huu uchafu wa zinaa ni upi? Na unapatikana vipi? Na unakaa wapi? Hatuwezi tukayajua haya mpaka kwanza tuwaulize watu wa kanuni za kimaumbile, tuwaulize watu wa modern scientists, watuambie kupitia darubini zao walipoichukua ile zinaa wakaitia ndani ya darubini wakaipima, wameona nini? Hapa ndipo tutakapokuja kuona maneno ya Qur'ani yaliyosemwa katika karne ya 7, karne inayosemwa ni ya giza la kiilmu. Tutakuja kuona ya kwamba Qur'ani iliutangulia wakati, muda, zama, watu na mahali. Na pia tutakuja kuona ya kwamba yale yote yanayosemwa na wanasayansi na madaktari na wagunduzi mbalimbali yalishasemwa na Qur'ani kwa makarne mengi. Na hapa ndipo watakapojikuta wao wanaifuata Qur'ani bila ya kujijua wala kujitambua. Na hapa pia ndipo mahali ambapo watakapokuja kuona wanadamu wote ndani ya ulimwengu mzima ya kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Na kitabu hiki ni kitabu ambacho kinakuwa kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Wakati tukichukua ile zinaa na kuwakabidhi wanakemia, watu wa modern scientists, waingie nayo maabara, waichunguze ile zinaa kupitia darubini zao, alafu watuambie wameona nini ndani ya zinaa, na kwa nini Qur'ani ilisema ya kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Inabidi lazima tuingie maabara. Tukiwa tumewakabidhi wanasayansi ile zinaa waingie nayo maabara wakaipime, alafu watupe majibu. Hatuna budi ya kwamba ni lazima tujue kwanza mambo makuu manne. Jambo la kwanza tunalotakiwa tujue sisi, uchafu ni nini? Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba msikaribie zinaa, hakika zinaa ni uchafu, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu, inatubidi lazima kwanza tujue nini maana ya uchafu. Jambo la pili tunalotakiwa sisi tujue, je, maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kufanya nini na yanakaa wapi? Jambo la tatu ni lazima tujue pia maji ya uzazi ya mwanamke yanatoka wapi, yanakwenda wapi, yanakwenda kukaa wapi na yanafanya nini? Jambo la nne ni lazima tufahamu ndani ya maji ya uzazi kuna nini mule. Haya ni mambo manne ambayo lazima tuyajue kwanza kabla wale watu wa modern scientists hawajatukabidhi sisi, hawajatupa sisi majibu ya kutoka maabara, ili wapate kutueleza kile walichokiona ndani ya zinaa. Alafu wakishatupa majibu yetu, tuchukue haya mambo manne tuunganishe pamoja. Hapo ndipo utakapokuja kuona Qur'ani kwa nini ilisema ya kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Na hapa ndipo utakapokuja kuona tofauti ya kujamiiana watu bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujamiiana mume na mke wakiwa ndani ya ndoa. Tofauti yake tutakuja kuiona hapa, pamoja na kwamba tendo lenyewe lile la jimai kwa makundi yote mawili linakuwa ni la aina moja. Watukufu wa Islamu, maana ya jumla ya neno uchafu ni kukichukua kitu ambacho kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kile kitu kuwekwa mahali hapo. Hii ndiyo maana ya jumla ya neno uchafu, ni kukichukua kitu na kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kuwekwa kitu hicho. Kwa mfano, mtu amevaa viatu vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 1, akaingia navyo katika banda la zizi ya ng'ombe, akakanyaga kanyaga vinyesi kwa viatu vyake vile vyenye thamani ya shilingi milioni 1, alafu akavivua viatu vyake akaenda kuviweka katika juu ya kitanda kile cha ukambaa ambacho mara nyingi sana sasa hivi tunakitumia kwa kuoshea maiti, lakini ndivyo vilivyotulea hivyo. Kile kitanda hata shilingi 100,000 hakifiki thamani yake. Godoro lake imechukuliwa ile safeti, imetiwa sufi, imewekwa juu hapo ya hicho kitanda. Kitanda na godoro lake shilingi 100,000 havifiki. Alafu yule mtu akavua viatu vyake vyenye thamani ya shilingi 100,000, alivyoingia navyo katika zizi la ng'ombe, akakanyaga kanyaga vinyesi vya ng'ombe, akaenda kuviweka juu ya kile kitanda. Akija mtu aliyeelimika atauliza hivi, ni nani huyu aliyechukua uchafu wake na kuuweka juu ya kitanda? Huyu anayeuliza ni nani huyu aliyechukua uchafu wake na kuuweka juu ya kitanda, hivi huyu mtu hajui ya kwamba kile kitanda thamani yake na godoro lake hata 100,000 haifiki, na hivi viatu thamani yake ni milioni 1.
Kwa nini aseme viatu hivi ni uchafu, na wakati viatu hivi thamani yake ni kubwa kuliko kile kitanda na godoro lake? Ni kwa sababu mtu huyu amechukua kitu kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kuwekwa kitu hicho. Qur'ani inapokuja kusema zinaa ni uchafu, maana yake ni kwamba mwanamume huyu amechukua maji yake ya uzazi na kwenda kuyamwaga ndani ya nyumba ya uzazi ya mwanamke ambaye yeye hastahiki kwenda kumwaga maji yake ya uzazi pale. Na yule mwanamke amepokea maji ya uzazi ambayo yeye hastahiki kuyapokea maji hayo ya uzazi. Hata kama hiyo zinaa watu wakasema tukakutane London, tiketi ya ndege na hoteli na mambo mengine, gharama yake ni kubwa. Pamoja na kwamba gharama yake imefanywa ni kubwa, lakini bado tu itakuwa ni zinaa na itakuwa ni uchafu. Katika vitu ambavyo anatakiwa Muislamu kuvihifadhi, Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, ni kuhifadhi utupu wake. Na pia anatakiwa mwanadamu, miongoni mwa vitu anavyotakiwa avihifadhi, anatakiwa ahifadhi maji yake ya uzazi mwanamume, asiyamwage ovyo ovyo. Kwa hiyo ile zinaa hata ipambwe vipi, kwamba yule mwanamke unaozini naye na kununulia Mercedes Benz, bado itakuwa ni uchafu tu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Hata kama wakisema tukakutane Paris, gharama ya ndege kwenda na kurudi, hoteli, bado tu itakuwa innahu kana fahishatan wasaa sabila, itakuwa ni uchafu tu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Hii ndiyo maana ya kwanza ya neno uchafu. Watukufu wa Islamu, maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kufanya kazi gani? Kitabu nitakachotumia kulieleza jambo hili ni Al-Qur'anul Karim, kwa sababu sayansi imeshindwa kueleza, madaktari wameshindwa kueleza kwa ufasaha kuhusu reproduction system. Katika sura ya 76, surati Dahri, aya ya 2, Qur'ani inasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Sadaqallahu al-azim. Hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la maji ya uzazi. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovary, likasafirishwa lile yai likaletwa katika fallopian tube. Ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike, mule ndani kuna gland inayotoa hormone inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Kazi yake FSH ni kutoa taarifa, tunataka yai moja hapo likomae. Yai linakomaa. Kuna gland nyingine inaitwa LH, luteinizing hormone, inamwaga nayo maji yake pale. LH inaiambia FSH, usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, tusubiri matokeo ya yai hili lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa, watakiwa kutoka humu ndani. Yai linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa Follicular fluid, ambayo Qur'ani imeyataja katika sura ya pili aya 225. Maji haya kazi yake ya kwanza ni kulifanya yai liwe na uhai. Kazi ya pili ni kuliambia lile yai litoke mule ndani. Yai linatoka mule ndani kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Kaaba, kulia kwenda kushoto. Yai likishafika huku juu ya ule mfuko, kuna kamba kamba pale zinaning'inia, zinaitwa fimbria. Linaokotwa lile yai, linaingizwa katika mrija unaoitwa fallopian tube. Ndani ya ule mrija kuna vinywelea vingi kama miguu mingi ya jongoo. Kibiolojia, kidaktari, kisayansi inaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai, zile cilium zinacheza, linalizungusha lile yai kulia kwenda kushoto, linapelekwa katika fallopian tube. Kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zinakuwa zimebebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Zile mbegu idadi yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, na zile mbegu zinakuwa ni mbeya mbili, ni X na Y. Ni mbegu moja tu ndiyo itakayoingia katika lile yai. Ikishaingia katika lile yai, ndipo kinapopatikana kiini cha kwanza cha kupatikana mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake, inakuwa ndio first embryology. Qur'ani ndio imekiita kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndio inaitwa zygote. Inna khalaqna al-insana min nutfatin, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa, kutokana na zygote. Alafu Qur'ani ikasema amshajin, yale maji ya uzazi yametamkwa katika wingi. Amshajin inapatikana pale nutfa amshajin, yai la kike na mchanganyiko wa maji mengi ya uzazi, ndio inapatikana nutfa. Kwa hiyo Qur'ani yale maji ya uzazi yameyataja katika wingi. Wakaja wakagundua katika mwili wa mwanamume kuna glandi inaitwa testes. Hizi ziko mbili, kazi yake ni uzalishaji. Kuna vitu vinazalishwa hapo. Alafu kuna glandi nyingine moja inaitwa prostate gland, iko moja. Hii kazi yake ni kutengeneza viuishaji. Alafu kuna glandi zingine mbili zinaitwa seminiferous canals. Hizi kazi yake ni kutengeneza maji maji tu. Kwa hiyo testes ziko mbili, prostate gland iko moja, jumla tatu. Seminiferous canals ziko mbili, jumla tano. Maji maji ya uzazi ya mwanamume ya aina tano yanachanganywa, alafu yanachukuliwa yanakwenda kuwekwa kwenye korodani. Yani pale kwenye korodani kazi yake ndipo zilipo mbegu za kiume. Yale maji ya uzazi ya mwanamume yakija pale ndiyo yanabeba zile mbegu na kuzisafirisha na kuzipeleka katika fallopian tube ambako tayari yai limefikishwa pale la kike. Kwa hiyo mbegu moja ndio itakayoingia ndani ya lile yai, ndio kinapatikana kitu kinachoitwa nutfa. Sasa yale maji ya uzazi yametajwa katika wingi. Maji ya uzazi ya mwanamke yanatoka katika glandi za aina mbili, yakienda kuchanganyika na maji ya uzazi ya mwanamume, jumla yake yanakuwa ni aina saba. Yanakwenda kuwekwa mahali ambapo ndipo kinapopatikana kizazi cha mwanadamu. Sayansi na madaktari wao reproduction system walivyoieleza wao na ilivyoeleza Qur'ani ni tofauti. Wanasayansi na madaktari wanasema katika ile reproduction system kwamba mbegu za uzazi za mwanamume zinatoka kwenye korodani na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Qur'ani haisemi hivyo. Katika sura ya 86 surati Tariqi aya 5 mpaka 8, Qur'ani inasema yakhruju min baini sulbi wataraib, kwamba maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka katikati ya uti wa mgongo na chini ya kifua katika mbavu za mwanamke. Maelezo haya yanapingana. Walikwenda kumuuliza Profesa Keith Moore, ndiye daktari bingwa wa embryology and anatomy, kwamba kati ya Qur'ani na science iliyosema sawa katika reproduction system ni ipi? Qur'ani inasema maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanamume na maji ya uzazi ya mwanamke yanatoka katika kifua cha mwanamke chini ya mbavu zake. Inayosema kweli ni ipi? Wanamuuliza daktari bingwa kidunia. Profesa Keith Moore akasema Qur'ani ndio imesema kweli, na Qur'ani imeeleza kwa ufasaha. Sayansi imeshindwa kueleza kwa ufasaha, na sayansi pia imeshindwa kueleza hizo korodani asili yake zimetoka wapi, na huo mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar umetoka wapi. Akasema sayansi imeshindwa kueleza. Profesa akasema zile korodani asili yake zimetoka katika uti wa mgongo. Ile nyama iliyotumika kuumbia uti wa mgongo ndiyo nyama ile ile moja ikakatwa kipande kikateremshwa chini, ndio zikatenda kutengenezwa zile kokwa korodani. Kwa hiyo hapa Qur'ani inaposema yakhruju min baini sulbi, inakwenda kueleza mpaka asili ya korodani zilikotoka. Na ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike umetoka kwenye kifua ule. Profesa anawaambia ile nyama iliyotumika kuumbia matiti ya mwanamke ndiyo nyama ile ile moja ilikatwa kipande kikateremshwa chini, ndio ikatengenezwa ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Kwa hiyo akamwambia hapa Qur'ani inaonesha ubingwa wa kukieleza kitu mpaka kilikotoka kwenye asili yake. Sayansi imeshindwa. Ndio maana nikasema katika reproduction system nitatumia Qur'ani, na hata ninapokwenda kule vyuo vikuu nawaambia ya kwamba mimi kitabu nachotumia hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Watukufu wa Islam, Qur'ani hapo imekwisha tueleza maji ya uzazi ya mwanamume yanakotoka na maji ya uzazi ya mwanamke yanakotoka. Katika maji ya uzazi ndani yake kuna nini? Wamekuja kugundua ya kwamba katika maji ya uzazi ya mwanamume ndani yake kuna vitu vikuu vinne vimebebwa mule. Cha kwanza kuna protini. Hii ni katika aina ya chakula, na watu wa reproduction system wamekubaliana kabisa ya kwamba maji ya uzazi yanatengenezwa kutokana na chakula anachokula mtu. Katika ule mchakato unaokuja kufanywa kuchakatwa kile chakula, zinapatikana protini zile ndani yake. Zile protini ndio zinazochukuliwa nazo pia kwenda kutengenezea maji ya uzazi. Na ndiyo maana kama watu watakuwa wana njaa, lile tendo la jimai hawawezi kufanya, na wakilazimisha watapata matatizo. Na hapa ndipo unapokuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni zaidi ya profesa, ni zaidi ya daktari.
Moja katika njia alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam za kujikinga vijana na zinaa, ya kwanza amewaambia waoe, kwa mwenye kuwa na gharama za kuolea. Lakini yule asiyekuwa na uwezo wa kuoa, Mtume akasema fa alaihi bisawm, afunge funge, fa innahu lahu wijaa. Alwijaa maanahu alwiqaya, ni ngao ya kumkinga yeye asizini. Hizi ni katika njia zilizokuwa salama, sio kutumia kondom. Ni katika njia zilizokuwa salama. Anapokuwa mtu anafunga, akifika masaa 8 bila kula wala kunywa, ile mashine digestive system inazimwa ya kuchakata chakula. Katika mwili wa mwanadamu kuna homoni inaitwa testosterone. Hii ndio inayosukuma mwili kuupa mshawasha wa kutaka kufanya jimai. Anapokuwa mtu amefunga, mwili hautengenezi ile testosterone ambayo inayoupa mshawasha mwili. Sasa nifanye jimai, hapa matamanio yanaporomoka na hapa uchamungu unapanda. Moja katika mambo ya siyamu, faida zake imeelezwa ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa hapa mwanadamu anaingia katika daraja ya kuwa yeye ni malaika. Kwa hiyo mule kuna protini katika maji ya uzazi wa mwanamume. Kitu cha pili, ndani yake kuna asidi. Asidi ni mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama vile ndimu au limau. Asidi inapoingia katika kitu, kile kitu kinaweza kikatanuka au kikalegea au kikaungua. Ukimchukua mtu mwenye kidonda kibichi, yakachukuliwa maji ya uzazi wa mwanamume yakatiwa pale, atarukaruka pote, kidonda kitauma karibu mara 4. Kwa nini kimeuma zaidi? Ni ile asidi imezidi kumuunguza kwenye kidonda chake. Ukimchukua mwanamke aliyeolewa na mwanamke asiyeolewa, alafu yule mwanamke ambaye hajaolewa ikawa hata mara moja hajatenda tendo la jimai, hawa miili yao itakuwa tofauti. Yule aliyeolewa, yule mwili wake utatanuka, utatepeta, utakuwa ni laini. Ni ile asidi ndio inayofanya mwili wake huo hivyo. Na huyu kwa kuwa amekosa ile asidi atakakamaa, atakuwa kama dume. Ukimchukua mtoto wa kiume, waliyadhu billahi min dhalika, akawa shoga, lile bezi la kiume lile katika sauti yake litavunjika, tembea yake, maringo yake yatakuwa kama ya kike, viungo vyake vitavunjwa vunjwa. Kinachokwenda kumharibu ni nini? Ni ile asidi. Alafu mwanamume hakuwekewa chujio, chujio amewekewa mwanamke. Ndiyo maana ikifika mwisho wa mwezi, kama yeye si mjamzito, anapata ada zake. Vitu vyote visivyotakiwa ndani ya mwili wake sasa vinatolewa nje. Wewe mwanamume utachujia na nini utakachotoa nje? Vitu vyote mwanamke visivyotakiwa ndani ya mwili wake, ikifika mwisho wa mwezi, kama si mjamzito, anapata ada zake, vyote vinatolewa nje. Ukimchukua mwanamke anayenyonyesha, akiziniwa hovyo hovyo, ile asidi itapanda kwenye matiti ya mwanamke, ya yule mama, Mtoto akinyonya atanyonya na ile asidi, inakuwa ni sumu sasa, itakwenda kuvunja vunja viungo vyake vyote yule mtoto. Hatua za ukuaji hazitoendelea tena, na pengine ikawa ndio sababu ya kifo chake. Kitu cha tatu walichokuja kukikuta katika maji ya uzazi wa mwanamume, wamekuja kukuta ndani yake kuna mbegu za uzazi, zile chromosome ambazo zinakuwa zinabebwa na maji ya uzazi. Na katika ule mkupuo mmoja anapomwaga mwanamume maji yake ya uzazi, anatoa mbegu milioni 500 mpaka milioni 600, mkupuo mmoja tu. Na ndio maana pale imetumika harfu ya min nutifa, kwamba sio maji yote yanayotumika ya mwanamume kwenda kuliunganisha na lile yai la kike. Alam yakunu tifatan min maniyin yumna. Yumna ni kukichopoa kitu kilichokuwa kingi, ukatoa kitu kilichokuwa kidogo ndani ya kitu kilichokuwa kingi, ukakinyakua, ndio yumna. Kwa hiyo pale ni mbegu moja tu ndiyo inayochukuliwa kwenda kuunganishwa na lile yai la kike, akapatikana mtoto mmoja. Sasa kuhusu ile mapacha, mapacha wako wa aina mbili. Kuna identical twins na fraternal twins. Kuna mapacha wanaofanana na mapacha wasiofanana. Mapacha wanaofanana mbegu yao inakuwa ni moja tu, na urutubishwaji wao wa yai lao unakuwa ni mmoja tu, na wale wanakwenda kukaa katika membrini moja, chupa moja. Na wale pia ile kamba yao ya kitovu umbilical cord inakuwa ni moja, isipokuwa ikiwafikia wao ndio inagawana. Kama wako wawili itagawanyika kule ndani mara mbili, kama wako watatu itagawanyika mara tatu, kama wako wanne, kwa idadi yoyote watakayokuwa. Na mapacha wanaofanana jinsia yao inakuwa ni moja, na wale wanapatikana wakati lile yai limeondolewa kutoka katika fallopian tube na kupelekwa katika uterus, katika fuko la uzazi kwenda kupandikizwa. Likifika kule ndio inaitwa alaka. Kidaktari, kibiolojia, kisayansi, alaka ndio wanaita blastocyte. Ni hatua ya pili ya mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Sasa ile mbegu ikifika kule, ikishajipandikiza, ni lazima ipasuliwe pasuliwe. Inna Allaha falikul habbi wanawa, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayezipasua pasua mbegu na kokwa. Mwanadamu akipandikizwa pale, ile mbegu yake itapasuliwa pasuliwa. Kule kupasuliwa pasuliwa ndiko kunakofanya zipatikane cell. Zile cell ndizo zitakazokuja kutoa matokeo ya mbele yanayotakiwa pale. Sasa pale ndio al-mubdiu, ndio anamwanzisha. Al-khaliqu, muumbaji, ndio anamuumba pale. Al-musawwiru, mtengenezaji wa sura mbalimbali za viumbe, ndio anafanya hivyo. Zile sifa zake za kiungu ndio zinafanya kazi pale. Al-muhyi, mwenye kuyuhisha, ndio anamtoa kwenye ufu anampeleka sasa kwenye uhai. Sasa pale ndipo wanapopatikana mapacha wengi wanaofanana, wanapatikana pale. Mapacha wasiofanana, kila mmoja anakuwa na yai lake, na kila mmoja yai lake linarutubishwa kwa siku yake. Ndiyo maana mapacha wasiofanana wanaweza kila mtu akawa na baba yake. Ndio ile kesi iliyotokea Uganda. Yule mama alipokutana na yule mwanamume wa kwanza akapata ujauzito. Baada ya wiki akakutana na mwanamume mwingine, ikawa yai lingine limetolewa nalo pia limeletwa pale, na yeye pia akalirutubisha, ikawa ni ujauzito wa baba mwingine.
Walipofika kule mahakamani, wataalamu walipokuja wakapima, wakaona ni kweli kila mtoto hapa na baba yake. Mapacha wasiofanana, kila mmoja na yai lake, na kila mmoja urutubishwaji wake unarutubishwa kwa siku ya peke yake. Mapacha wasiofanana, kila mmoja anakuwa kwenye membrane yake, na kila mmoja anakuwa na umbilical cord yake, na kila mmoja anakuwa na placenta yake. Watukufu wa Islam, kwa hiyo kitu walichokuja kukiona pale cha tatu ni mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome ambazo zinabebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume. Kitu cha nne wakaja kukuta kwamba kuna virus, wadudu. Wadudu hawa sio wa ugonjwa. Wadudu hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadudu hawa makazi yao wanakwenda kukaa katika nyumba ya uzazi ya mwanamke. Kule ndani kuna kuwa na kitu kama chandarua kimezungushwa katika ile nyumba ya uzazi ya mwanamke, inakuwa na matundu matundu vile vile kama chandarua. Yale matundu matundu kazi yake ni kuwapokea hawa virus na kuwaweka pale. Ndio mahali walipopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yenu nyinyi hapa. Chakula watakachokula ndio ile protini ambayo nayo imebebwa mule mule katika maji ya uzazi ya mwanamume, ndio chakula chao. Lakini hawa virus walipokuja kufanyiwa utafiti, wakaja wakaona wakina Kethmo kwamba kila mwanamume mmoja virus wake hawafanani na virus wa mwanamume mwingine. Kila mmoja na wake virus wake, kama ilivyokuwa katika fingerprints, kila mtu na zake. Hata kwa wale mapacha wanaofanana, pamoja na kwamba mbegu yao ni moja, membrane yao ni moja, umbilical cord yao ni moja, placenta yao ni moja, lakini wale nao pia kila mmoja na alama zake za vidole hazifanani na mwenzake. Ayahsabu linsanu allan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana, katika Suratul Qiyama aya 4. Hivi anafikiria mwanadamu ya kwamba sisi tutashindwa kuikusanya mifupa yake anapokuwa kaburini anaoza ili tumfufue? Anafikiri kwamba sisi tutashindwa? Bala qadirina ala an nusawiya banana, naam, sisi ni wenye kuweza kuikusanya mifupa yake anapokuwa kaburini anaoza, na si mifupa tu, ala an nusawiya banana, hata alama zake za vidole, ncha za vidole hatutasiganisha, za huyu tukampa huyu na za huyu tukampa huyu. Ndipo walipokuja kugundua, wakajua ala, kumbe kila mwanadamu na alama zake za vidole na ncha zake za vidole, na kila mmoja ncha zake za vidole hazifanani na mwenzake. Toka wamelijua jambo hili hata miaka 100 bado. Qur'ani imesema karne ya 7. Toka wamejua hii mpaka leo miaka 100 bado. Qur'ani imesema karne ya 7. Fingerprints, karne ya 7 Qur'ani imesema. Sasa na wale virus ni hivyo hivyo, kila mwanamume mmoja virus wake hawafanani na virus wa mwanamume mwingine. Sasa hapa ndipo inapopatikana uchafu wa zinaa, ndio unapatikana hapa, na ubovu wa zinaa unapatikana hapa. Pamoja na kwamba lile tendo la jimai kwa makundi yote mawili, wale waliokuwa kwenye ndoa na hawa wasiokuwa kwenye ndoa, pamoja na kwamba lile tendo ni la aina moja, namna ya kujamiiana, lakini tofauti inakuja kupatikana hapa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu akamwekea kitu kinachoitwa ndoa na akamwekea kitu kinachoitwa nasaba. Vairasi hawa wa kila mwanamume mmoja ambao hawafanani na vairasi wa mwanamume mwingine, hawa ndio wanakuwa hati miliki ya mume kwa mke.
anapokwenda kumuoa kwamba huyu ni mke wa fulani, na anapomuacha yule mwanamke au yule mume akafa, inabidi ile hati miliki lazima ifutwe ili aje mwanamume mwingine aje kumiliki lile shamba. Kinapofanyika kitendo cha jimai baina ya mume na mke, mume anampandikiza mkewe protini, anampandikiza asidi. Ile asidi kazi yake mule ndani, wale bakteria wote wasiotakiwa wakati wa utungaji wa mimba wote wanafutwa na wao wanauawa, ili utungaji wa ujauzito ukitokea ufanyike katika afya iliyokuwa njema. Wama kunna anil khalqi ghafilina, hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kusahau au wenye kukosea. Ile acid inakwenda inawafuta wale. Sasa cha pili anampandikiza mkewe acid, cha tatu anampandikiza chromosome, zile mbegu za uzazi, na ziko X na Y, wanaume na wanawake. Cha nne anampandikiza wale virus wake. Kwa hiyo kila wakikutana kimwili, wakitekeleza ibada hiyo ya ndoa, mume anampandikiza mkewe virus wa aina moja, walipotoka ni mahali pamoja, wote wanakuwa ni kitu kimoja na ndugu moja, hakuna magonjwa. Yule mke akatoka nje akaenda kuzini. Sasa mwanamume wa nje naye atampandikiza na yeye virusi wake, kwa kuwa kila virusi wa mwanamume mmoja hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine. Virusi hawa watakuwa ni wageni mule ndani. Wakiingia wale virusi wenyeji watajiuliza, hawa wametoka wapi? Mbona tulipotoka sisi sipo walipotoka wao? Hawa sio ndugu zetu, hawa nyumba hii sio yao, hawana hati miliki ya nyumba hii. Wenye hati miliki ya nyumba hii ni sisi. Watawazuia wasiingie kule ndani, watawapiga. Na wale virus wenyeji wana nguvu zaidi kuliko wale wageni. Tafiti za kisayansi zimefanywa. Wale wageni wakiona wanapigwa, wengine wanakufa, waliokuwa hai watatafuta mule ndani sehemu ya ngozi iliyokuwa laini, watatoboa toboa, watazama, watajificha. Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu wa saa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Hapa sasa ndio unapatikana uchafu wa zinaa na ubovu wa zinaa. Wale vairasi wageni waliokufa na waliokuwa hai watakuwa hawataki tena kukaa mule ndani, wanataka kutoka. Watatoka kwa njia gani? Watatoka kwa njia kama ile ile walioingilia. Mume mke akirudi nyumbani kwa mumewe, wakatenda ibada yao ile ya ndoa, vairasi wote wale wageni waliokuwa hai na waliokufa watajikusanya, watapita katika urinary tract, ile sehemu inayopita haja ndogo ya mume. Watahama kutoka kwa mke, watahamia kwa mume. Wakienda kwa mume, vairasi wa mume na wale hawafanani. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mume na yeye uko nje ana mwanamke anatembea naye, akawa mwanamke huyo ana wanaume wawili, watatu, wanne. Akimwingia atakwenda kuzoa vairasi wote wa wanaume wenzake. Akirudi nyumbani akikutana na mkewe, atampandikiza mkewe vairasi wake na vairasi wa wanaume wenzake. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa nini Uislamu umemruhusu mwanamume peke yake aoe wake wawili, watatu, wanne au mmoja, na yule mwanamke amezuiwa anaolewa na mwanamume mmoja tu mpaka aachwe au afe yule mwanamke, ndipo anaporuhusiwa kuolewa na mwanamume mwingine? Tena amewekewa kitu kinachoitwa eda. Nini hikma yake?
Wakaja wakaona mwanamume akioa wake wawili, watatu, wanne au mmoja, mpandaji wa virus kwa wanawake wote wale anakuwa ni mwanamume mmoja, na virus wote watatoka mahali pamoja, watakuwa ni ndugu moja, hakuna magonjwa. Labda mwanamke mmoja atoke nje au yeye mwenyewe mume atoke nje, ndio ile cheni itakuwa imeharibiwa. Kwa nini eda iko upande mmoja? Kwa nini akifa mke huyu mume na yeye asikae eda? Kwa nini? Au kwa nini wakiachana mume na mke, kwa nini na huyu mume na yeye asikae eda? Mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Kipindi cha eda ile falsafa yake haiishii tu ile eda eti kutaka kujua mwanamke huyu ni mjamzito au si mjamzito, inapita pale, inakwenda kufuta ile eda, mfumo wa mume aliyepita, aliyemwacha mwanamke huyu kwa talaka au kufa. Atakapokuwa katika kipindi cha eda yule mwanamke, vile anapokuwa yule mwanamke anakwenda katika zile ada zake, ndiyo pale anasafisha tumbo lake, ule mfumo uliopita ndio unafutwa pale, kuukaribisha mfumo mpya baada ya kumaliza eda, ili akija mwanamume mwingine kumuoa ataanza upya yule mwanamume kupandikiza vairasi wake ndani ya shamba hili. Vairasi wa mume aliyepita wanakuwa hawakutani na wale vairasi wa mume aliyekuja. Kisayansi, kibiolojia, kikemia, kidaktari, haitakiwi katika mwili wa mwanamke kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na wala haitakiwi katika mwili wa mwanamume kwa wakati mmoja kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Hapa ndipo tulipoharibikiwa. Na kama mwanamke atabeba ujauzito katika mfumo huu, mtoto anayezaliwa anakuwa si wa kawaida. Leo tunalalamika watoto wa sasa hivi hawasikii. Hapa mtoto anayekuja kuzaliwa anakuwa si wa kawaida. Hapa ndio tulipoanguka, watukufu wa Islamu. Kwa kiasi hiki alichonikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, tunaishiria hapa katika darsa letu. Naomba maswali matatu yaulizwe katika mfululizo wa zile darsa zetu tulizotoa mpaka kufikia hii ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kabla yote Mwenyezi Mungu akujalie kheri kwa darsa yako nzuri, akuzidishie elimu zaidi na zaidi. Umetukumbusha miaka nyuma wakati tulipokuwa kwa skuli, katika topic ya reproduction tulikuwa tunaambiwa fertilization is a process of male gametes diffuse and female gametes to form zygote. Quran imetangulia kwa kusema yakhruju min baini sulbi wa taraib. Definitely right. Nachokisema mie, kuna kesi zinatokezea nyingi sana sasa hivi za wanawake. Tunasikia kutunga mimba nje ya fuko la uzazi. Sasa kutokana na jana ulivyotuelimisha hapa, inaonekana na ndivyo ilivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka kila kitu kizuri katika process ya kumuumba binadamu katika tumbo la mama. Hii kesi inatokea vipi? Kuna misconnection vipi mpaka ina cause action kama hii, kiasi ambacho wanawake wanatupa headache sana. Sometimes tunaweza kufikiria labda wanatufanyia utapeli. Haya, shamaliza.
Kwanza tuelewe alichokisema kutunga ujauzito au kutunga mimba nje ya fuko la uzazi ni nini? Lazima tuelewe kwanza hapo. Ujauzito ukishatunga pale katika fallopian tube, unabidi kwamba lazima uondoshwe, upelekwe katika uterus, ukapandikizwe katika fuko la uzazi. Sasa hapa unakuja kukuta ya kwamba ule ujauzito hautoki, unabakia pale. Hii ndio wanasema ndiyo mimba iliyotunga Nje ya fuko la uzazi. Kunakuwa na sababu nyingi zinazosababisha tatizo hilo, kama vile utoaji wa mimba wa ovyo ovyo, matumizi ya dawa bila ya maelekezo ya wataalamu, yani madaktari, unywaji wa pombe kali, matumizi pia ya kemikali kama vile vipodozi. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyosababisha zikaweza kutokea kesi kama hizo, ukawa ule ujauzito kwamba usihame kwenye fallopian tube na kuondoka na kwenda katika uterus. Sasa ikishatokea hivyo, inabidi lazima ujauzito ule ufanye nini? Uondolewe. Kwa hiyo matumizi mabaya ya madawa na vipodozi na unywaji vile vile wa pombe kali vinaweza kusababisha mambo hayo. Na pia kuna magonjwa kama vile kisukari, magonjwa ya presha yanaweza yakasababisha pia jambo hilo, na jambo hilo pia linaweza likapelekea mtoto akazaliwa yule mtoto njiti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuviangalia sana, na ndio maana Qur'ani imeyakusanya maisha ya ndani ya tumbo na ya nje ya tumbo, iliposema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kubeba kwake ujauzito yule mama na kuja kumzaa mtoto wake na kumnyonyesha ni miezi 30. Miezi 30 ni miaka miwili na miezi 6. Hapa Qur'ani inasisitiza ya kwamba na katika yale maisha ya ndani ya tumbo vile vile kunatakiwa kuwe na uangalifu. Mama yule apewe lishe iliyokuwa kamili ili mtoto asizaliwe na utapiamlo au mtindio wa ubongo au mambo mengine. Azaliwe hali ya kuwa amekamilika, alafu akisha kuja nje ya tumbo, akija kunyonyeshwa ile miaka miwili, litakuwa ni jambo lililokamilika. Kwa hiyo Qur'ani nalo pia imeliangalia ndani na nje, ikaunganisha. Katika aya zote zilizokuja kunyonya imesema miaka miwili, lakini hapa tu ni miaka miwili na miezi 6. Na ndio maana wao wakaja vile vile na siku 1000 za unyonyeshaji, miaka miwili na miezi 9, wakaunganisha maisha ya ndani ya tumbo na ya nje ya tumbo. Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha lisema jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, mimi swali langu limekuja katika uchafu wa zinaa, na ulipozungumzia masuala ya uchafu wa zinaa na ukataja ili uchafu unapatikana kwa sababu mwanamume anapomwingilia mwanamke kunatokezea vitu vinne ambavyo ni
Naam. Naam. Protini, acid, mbegu na wale virus.
protini, acid, zile mbegu. Sasa ukataja na kile kitu kimoja ambacho ni kama ni chandarua kinaenda kuzuia zile mbegu pale, ambapo atakapokuja mtu mwingine ambaye alikuwa sie akwenda pale atamwaga zake pale, unatokezea uchafu.
Naam. Naam. Naam.
Swali langu nafupisha kidogo, liko hivi: je, kwa mtu ambaye hajaolewa, ambaye anaye hawara wake vile vile, yani huyu hajaolewa, huyu hajaoa, na mwanzo tu wamekutana katika utawala na hawana tena kutembea, lakini hawajaoana, ina zina ipo kama kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Sasa vipi hapo swali lake uchafu wake unatokezea vipi?
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kitu fulani ni haramu, kitu fulani ni halali, basi katika mazingira yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile jambo lilivyokatazwa, basi na hikima yake vile vile inapatikana mule ndani yake. Ile zinaa madhara yake hayaishii tu kwenye wale virus, hata heshima ya mtu vile vile mzinifu inaporomoka, mali inaharibika. Kinachokusumbua wewe kwa kuwa huyu mwanamume na huyu mwanamke kwamba wako wao tu wawili, hawajaoana,
Hawajaoana lakini bado wako nje ya ndoa, hawajaoana wanazini.
wako nje ya ndoa na wanajamiiana, wanazini, basi Iko pale pale, innahu kana fahishatan wa saa sabila, iko pale pale, bado itakuwa ni uchafu tu. Na nikasema kwamba hata kama ile zinaa itapambwa vipi, bado itakuwa ni zinaa tu na itakuwa ni uchafu tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, na swali hili limetoka kwa upande wa kina mama na nukuu, anasema katika darasa zako ulisema kuwa mwezi unazunguka na jua pia nalo linazunguka.
Naam.
Je, upo uwezekano wa kuwa dunia nzima tunaweza kusali sala zote kwa jamaa kwa pamoja, pamoja na kufunga siku moja ya Ramadhani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali hili litakuja kujibiwa insha Allah taala na ofisi ya Mufti wa Zanzibar, ndiyo inayohusika hapa Zanzibar na fatwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, ulizungumza jana kuhusu mzazi kumnyonyesha mtoto wake, kuna asilimia 75 za yule mtoto kumaliza kuumbwa.
Naam.
Sasa hapa katika mzazi inazungumziwa ni mzazi wa kike au mzazi yule ambaye aliyemzaa yule mtoto. Hilo je, ikiwa kama ni mzazi yule ambaye aliyemzaa yule mtoto, tuliona wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna watu maalum wanawachukua watoto wachanga na kwenda kuwanyonyesha, ndo kazi yao hiyo.
Naam. Naam.
Je, hao uumbwaji wao unakuwa vipi na yule sio mama yake mzazi?
Kinachotakiwa pale kwamba ni maziwa ya mwanadamu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule mfumo ameuweka kwa mwanadamu, hakuuweka katika maziwa mengine. Mfumo ule unapatikana katika mfumo wa mwanadamu. Kwa hiyo hata kama yule mtoto akazaliwa, akaja mtu mwingine akamnyonyesha, basi ule mfumo anaupata. Na ndio maana kwenye fiqh kuna nini? Kuna udugu wa kunyonya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nitakuwa ni mtoa wa shukurani kwa Shekhe, na mimi sikutoa shukurani zangu kwako kwa darasa uliotupa, ilitufaa sana, imetutanua vichwa.
Amin.
Swali langu linafanana kidogo na la ndugu yangu hapa kuhusiana na kunyonyesha. Ulitufahamisha kwa kuwa mama anakuwa na mawasiliano mazuri na mwanawe wakati wa kumnyonyesha, na kuna habari nzuri zinatoka kwa mtoto ama mbaya kumfikia mama, na kuna eneo la mammalian gland ambapo ndio inatayarisha kama mtoto anaumwa dawa inatayarishwa pale, kama kuna joto baridi inatayarishwa pale, mradi pale ni storage ambayo ilikuwa ni safe storage ya mtoto.
Naam. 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 Naam.
Sasa aliangalia makala moja hapa Tanzania, kuna kina mama alikuwa na shajishwa wayakamue maziwa yao alafu yatie kwenye chombo ili baadaye apate kunyonyeshwa watoto, especially wale wazazi wanaoacha watoto wakaenda kazini.
Naam. Naam. Naam.
Sasa je, shekhe, hapa kuna madhara yote kwa mtoto? Kwa sababu mfumo uliona mie kwa maziwa linatoka, yani maziwa yanatoka katika njia maalum, anapita katika tube maalum ndo anamfikia mtoto.
Naam. Naam.
Sasa pale imeondolewa katika mfumo wake wa kawaida na amewekwa katika mfumo mwingine.
Naam.
Je, hakuna madhara yote kwa mtoto hapa? Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisema jana kwamba Uingereza inakuwa ndio taifa la kwanza katika mataifa ya Ulaya kwamba lilikumbwa na utapiamlo. Kutokana na ukubwa wa lile jambo, basi walilileta hilo jambo. Kuna chupa maalum zilitengenezwa, nafikiri hata Tanzania nazo zilikuwa zinapatikana, lakini ni ghali sana, kwamba mama ile chupa inapelekwa kule kazini, yule mama ikiwekwa hapa inavuta yale maziwa, anakuja anapewa yule mtoto, haina madhara, haina madhara. Kuna mtoto mwingine anaweza kuwa katika kuzaliwa kwake kukawa kuna matatizo ya yeye kuvuta yale maziwa, basi huyu ukamuliwa yale maziwa katika mfumo kama huo na akapewa ili ayapate yale maziwa ya kibinadamu. Kinachotakiwa pale ni kupata yale maziwa ya kibinadamu ambayo ndiyo yenye ule mfumo wote Ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka pale kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo hilo halina madhara, limefanyiwa tafiti na hilo Uingereza lilitokea kutokana na ule utapiamlo ulipokuwa mkubwa, basi ikasemwa kwamba hata wale wanawake wanaonyonyesha wachukue zile chupa waende nazo kule, alafu inafuatwa ile anapelekewa mtoto, kutokana na ukubwa wa jambo lenyewe. Manake udumavu wa akili unakuwa unapatikana kwa mtoto asiyenyonya, anakuwa na kasoro yule, anaumbwa yule kwa asilimia 25 tu ndani ya tumbo la mama yake, asilimia 75 zinakuja kufanyika nje ya tumbo, na vitu vyote vimekwenda kuwekwa ndani ya maziwa ya mama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.